Karibu tuweze kuendelea kwenye Chomoza ya Clouds TV. Ni siku nyingine na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa a hub of hope. Ukisikia hiyo tu unajua kabisa huu ni muda wa Dr. Elie. Dr. karibu sana.
Asante sana Brother Jimmy, Brother Sasali, Evans, asanteni sana. Nashukuru kuwaona tena, it's been a while.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Ni wito wetu kukuwajibikia na wito wako kuwajibikia wengine. Kwa hiyo ujumbe huu sio kwako tu, kwani tunaweza tukawa wachache tunaotazama, lakini kwa uchache wetu tukipeleka ujumbe tunawafikia wengi zaidi. Leo tuendelea na somo letu kuhusu majibu. Tumeshaongea sana tukisema tumeumbwa kuwa majibu. Brother Jimmy, Brother Sasali, Evans, sisi sote ni majibu katika dunia hii. Hata mzoga naendelea kutoa majibu. Harufu, kiozo, wadudu, kila kitu kinaendelea kujibu. Kila kitu kinaendelea kujibu. Ndugu mtazamaji, kuishi vyema ni kuwa majibu. Bahati mbaya jana nilikuwa na kina Haris kapiga terminal kidogo,
Kwenye terminal pale.
walilenga topic nzuri sana tukiongelea misingi ya uwajibikaji, na Jumamosi ijayo tutaendelea terminal. Misingi ya uwajibikaji tuliongea pointi nyingine pale kusema ambayo tunabidi tu include hapa kwamba maisha ni uwajibikaji.
Okay.
Sasa kuna changamoto, wanaowajibika ni wachache, wanaowajibishwa ndo wengi. Wanaowajibishwa hawawezi kuwa chachu kwa maendeleo. Ni sawa na wanaoshurutishwa kisheria. Wanaoshurutishwa hawawezi kuwa chachu kwa maendeleo. Kila leo inabidi usikie kelele, amepelekwa mahakamani, kakamatwa na polisi, yuko jela, yuko mahabusu na kadhalika, kwa sababu ya kushurutishwa. Katika maisha tumeumbwa ili tuwajibike. Kuwajibika ni kudhamiria kutenda bila kulazimika. Kuwapeleka watoto wako shule, kuwasaidia watu, kuhudumia familia. Tatizo linaanzia hata kwenye familia tu, mke, mume, watoto. Kuwawajibikia, unaona bonge la mzigo, bonge la msalaba. Unakosa amani kwa sababu ya wajibu. Ina maana unawajibishwa. Anayewajibika asikii maumivu. Kipimo cha yule anayewajibika ambaye ni jibu, kipimo chake utakuta katika utendaji amejawa amani. Ukiwa unafanya jambo ambalo umelizamiria, amani tawala kwako. Leo tutie msisitizo tukiongelea psychological trait ambayo haipatikani kwa mtu ambaye amefikia toba, amerudi kuwa jibu kimaisha, ameishaingia. Ndugu, tunajua kuna kelele nyingi mtaani, nimeokoka nampenda Yesu, nimeokoka nampenda Mungu fulani, majina ni tofauti. Nimeokoka nampenda Ruaha. Unaweza ukataja kwa jina la Kichaga, jina la Murungu, Kipare huko, ama unaweza ukasema Katonda kwa Kiaya kule. Majina ni tofauti. Lakini wanani wameokoka? Aliyeokoka amekuwa jibu. Ukifuatilia utaona kwamba watu wengi bado tu mkao wa swali. Anayelia shida hajawa jibu. Angalia kwenye jumuiya zetu nyingi na kampeni inayoendelea hadi leo, ni wenye shida tu wanaoleta ushuhuda, tunashukuru. Lakini ndugu mtazamaji, wewe ambaye ni msanii, usishuhudie Mungu ametenda jambo ambalo hajafanya. Kuna watu wametibiwa na hospitali, madawa ya kienyeji, muda anakuja kusema Mungu ndio amenifanyia. Mungu adaye asaki sifa, utukufu wake unasomeka, uwe mgonjwa au la. Ameziumba mbingu na nchi, magnetic field kali inayoendesha dunia hii, gravity tunaoishi sisi sote, kifaa kinachoinuka juu kina sense kwamba kuna gravity impact yake ipo hapa katika ardhi hii, imewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Vitu vyote tunavyo appreciate katika nature Mungu ameweka ni sababu ya kumtukuza, sio kwa sababu mtu amepona. Ndugu, Hata ukiwa mgonjwa unaweza ukawa sehemu ya utukufu wa Mungu. Kuwa unapumua tu. Sijasema Bwana Mungu afanye miujiza. I'm going to tell you something I never said before ever kwa public. Mimi nilikuwa katika science. Nilikuwa siamini masuala ya maneno ya kimungu, I don't know, mashaka mengi. Lakini nilivyoanza kubisha sana, niliambiwa neno moja tu na kabinti kadogo, usiwe mbishi. Nikaona mtoto hana adabu. Sikumpiga kwa sababu mdogo hata akikuzabua unamsamehe tu. Sasa nilikuwa naona ninajua sayansi and so on. One day dada fulani, dada yetu mtaani huko, akaniita. Yeye alikuwa anasali Assemblies of God enzi zile. Akaniambia Yesu anakupenda. Yani hakuna neno la pili. Nikaona la, sauti hiyo ilinikalia ndani. Nayeongea mbele yenu ndugu zangu, sijawahi, sikufanywa deliverance eti nitolewe mapepo. Kwa sababu mapepo ilikuwa level ya chini kwanza. Nilikusanya makorokoro yote, vitabu vyote visivyostahiki nikavichoma mwenyewe. Hapo naongea na wewe na Mungu yamekaribishwa hapa. Sio masiara. Ndugu, ushuhuda nyingi unazosikia ni za kisanii. Yesu alisema mtu akiwa anashuhudia mwenyewe haijawa kweli. Ndio maana leo nachukua hii kwa sababu tuna link na somo. Sijawahi shambuliwa na shetani hata siku moja. Mwitikio nilioitikia sio wa dini. Mwitikio nilioitikia sio mwitikio wa ushabiki fulani. Mguso ule wa kufikia toba na kuondoka na zana tunaoongelea leo hapa. Tangia karibia miaka 40 sasa. Mambo yale yote hakuna madhara yake. Kuna faida tu. Furaha katika Bwana, amani katika safari. Changamoto ni nyingi tumepitia mno, lakini Mungu akikushika mwenyewe, utalalamikia watu kwamba mtu ameniacha. Una haja mtu akubebe wapi? Yeye mwenyewe anahitaji kubebwa. Leo hii lawama nyingi, mtu aniacha, watu wameniacha, hawanisamini, wamenidampu, wamenidharau, kwa sababu watu hatujamfikia Mungu. Ndugu mtazamaji mpendwa, niliyekaa mbele yako kuniona najitolea kuwahudumia watu, kwa sababu siku hiyo nilielewa kwamba kigezo hichi tunachokutajia ni kigezo marufuku kwa mtu ambaye ameokoka. Sijasema mimi nimeokoka, lakini nakutajia kigezo tu, sisi sote tuingie kwenye tafiti hiyo na tathmini, tujitathmini, kwani Bwana Mungu ndio ataidhinisha waliookoka ni wakina nani. Brother Sasali, Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, ubinafsi. Siku mimi nilisikia sauti ya wito, ndio maana vyeti vyangu havihesabiki nikiwa nafanya kazi. Elimu nilio nayo ya shule siifikirii, kwanza siiamini. Ningekuwa na imani huko, ndugu, tusingekuwa hapa Clouds, labda pia tusingekuwa hai. Tulisema Mungu anaweza akasubiri usife hadi utimize wito wako, lakini hata subiri umalize kujenga, hata subiri uoe, uingie kwenye ndoa, ununue gari. Uiye radhi, sipendelei sana kauli ya kusema mwanamke anaolewa, mwanaume anaoa. Ndio maana taraka nyingi mtaani, mwanaume na mwanamke wanaoana. Tendo la ndoa ashiria, kiashiria kikuu. Hakuna anayemuoa, yani hakuna anayemuoa mwenzake, wanaoana. Lakini kama tungesema tuongelee kuolewa, anayeolewa ni mwanaume basi. Kwani mwanaume ndiye anayeacha wazazi kwenda kwa mke, ndiye ameolewa.
Anayekwenda kwa mwingine ndiye amechukuliwa kutoka dukani. Paradox. Mwanaume ataacha baba na mama yake, ataungana na mke, watakuwa mwili mmoja.
Na watakuwa si wawili tena
Na hapo sio, yani sio mwanamke ndio anaacha. Ndio maana Sasali, Jimmy, Evans mwanangu, unaweza ukaenda kukaa kwa familia ya mke, utakuwa na tatizo na mawifi wala mashemeji. Unaweza ukaishi mwanaume kwao na kina mwanamke, lakini mwanamke kuishi kwao na kina mwanaume, bonge la changamoto. Shajiuliza hiyo wajibu peke, yani ndoa haswa, tukiondoa maneno tunaotamka kuathiri psychology, psyche ya mtu, tunaokoa jamii. Mwanamke akijua yeye ndiye mbeba majukumu, basi mambo yanaenda. Lakini wanaume wengi tunadhani mwanamke ni merchandise, nimemnunua tu, kisha tezi dume, kisha nguvu hakuna, kisha stroke, kisha pressure. Ndugu mwanamume mwenzangu, mwanababa, mwanamke ana uwezo mkubwa wa kumudu stress. Labda awe na marafiki wadhaifu, usishindane naye kwenye kitengo hicho, na ana pumzi zaidi ya mwanaume. Siji hapa kuwatetea wakina mama, kwani hata wenye sifa tunazoongelea hapa ni wachache pia, kwani kuna wanawake wengi mtaani kwa jina hatuna mwonekano, wana sifa za kiume. Sasa turudi hapo tulipokuwa
Eh?
kwenye kuwajibika.
Kuna kuwajibika.
Ndugu mtazamaji, ubinafsi ni psychological trait ambayo inaambatana na mtu anayetawaliwa na mie, mtu ambaye hatowahi kamwe kuwa jibu, hatowahi kamwe kuwa majibu katika dunia. Neno ubinafsi ni inclusive. Kwa nini tumefeli katika masuala ya kutangaza uokovu kwenye makanisa na kadhalika? Mwisho wa siku leo tunaona ukiwa unatangaza uokovu watu watakuja, bora kuambia watapona, bora kuambia watapata hela. Ndugu, shetani anatoa hela ya maana. Tuache shetani pembeni. Jitihada inaleta hela ya maana. Ndio maana wanaokwenda ili Mungu awape hela hawawafikii wale ambao wamejitahidi mtaani.
Eh?
Bill Gates anasali kanisani muda ngapi? Muda gani? Anakaa muda masaa mangapi? Ndugu, hela haipatikani kwa Mungu, hela inapatikana kikazi. Hela ni zao, lakini Mungu ni uwepo. Ukienda kwa Mungu, tengeneza uwepo, kwani unaweza ukapata pesa unapoteza kila kitu kwa sababu ulipata. Kwa sababu pesa ibadilishi mtu, ina amplify alivyo.
Wow.
Sema eti amebadilika tangia awe na hela kabadilika sana. Alikuwa hivyo, njaa tu ndio ilimfanya ajifiche ndani ya shell. Mtu akipata hela ndio nasoma ID. Nilishukuru sana jana Henry, tunaye kijana wetu pale kwa Aris, anasema daktari badiliki, yani ukimuona yuko hivyo nabadilikia nini sasa?
Kwenye terminal.
Siwezi kutishika na hela, niwe na hela au la, ni mimi tu. Nikipata zaidi ni mimi tu. You see that? Kwani nilihesabu hela nyingi mno nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo nikikosa hela hainitishii kwa sababu najua nakuja naondoka. Kama kuna mtu ambaye sio mwaminifu dunia hii, sio mke wako wala sio mume wako, ni hela. Mzinzi wa kufa mtu, hela. Andika jina lako kwenye noti ya shilingi 10,000, achia mtaani, utaikuta Shinyanga. Mwisho wa siku Songea, ama unaikuta Kiela huko ndani Mbeya huko ama Tukuyu. Andika tu jina. Unaweza ukaenda Bukoba kule Igombe unakuta hela hiyo, lakini wewe uliandika ukiwa Mtwara. Hela sio aminifu, na inalala katika nyumba ya kifahari na ulinzi zaidi ya wote, kitu ambacho hakina uaminifu. Inakaa kwenye benki, benki zimejengwa balaa. Turudi hapa.
Daktari unatuvuruga sana.
Ubinafsi, ndugu zangu na ndugu mtazamaji, mtu ambaye amekuwa majibu, kwa lugha nyingine katika mabano, aliyeokoka, umpime Usome kwamba sio mbinafsi, ameokoka. Ubinafsi umeanzia wapi kisaikolojia? Sasa neno self inaambatana na me. Ukisema myself ni me self. Self katika parapsychology ni wakati I, sura na mfano wa Mungu, alipoanguka. Tunaposema tunazaliwa na dhambi ya Adam, dhambi hiyo inatembea na self na ubinafsi, umie.
Mie.
Ndio unakuta mtu anasema I did it myself, nilifanya mwenyewe. Pale ana refer kwa self. Manake mtu kama huyo aweze akawa chachu, hata akiwa kiongozi anatenda vizuri, lakini sifa zote anabeba yeye kwamba I did it myself. Atambui group, team iliyofanya naye, aweze akawa na hatima ya maana. Hapa tunaongea kwa niaba ya Mungu, ndugu, mtuie radhi. Hatuko hapa, sisi sio wanasiasa kabisa na hatutowahi kuwa. Tunafanya siasa ya mbinguni kuwaokoa watu baada ya maisha hii bandia. Boxer anapigana Mike Tyson. Cus D'Amato ambaye shafariki aliyemuokota mtaani kumtrain. Tyson analia, anamkumbuka yule ndiye aliyesababisha nifikie hapa. Utakuta mtu anashukuru team, watu wanaomfundisha, kocha na kadhalika, anawatambua wale ambao hawachezi pale, hawapigani, kwani ni sehemu ya ushindi. Pale ubinafsi hakuna. Lakini ukiona mtu anaanza kuinuka yeye tu, tatizo hilo linaashiriwa kwa mtoto. Unaweza ukajiuliza, Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni kwa wale wanaofanana watoto.
Sawa.
Inakuwaje mtoto ni mbinafsi? Mtoto aliyezaliwa katika mwili anaanza kuashiria ubinafsi kwa kadri anavyokuwa, anavyokuza sekta ya mie. Ndiyo bayana ya kuonyesha kwamba dhambi ya Adam ipo. Bustani mwa Eden, Adam na Hawa walipokula tunda ndio waliashiria ubinafsi. Adam, uko wapi? Nimejificha, niko uchi. Unajuaje kwamba uko uchi? Tunda hilo uliotukataza, mke uliyenipa. Manake ni mbinafsi tayari. Wakati Hawa alipompa tunda akujadili.
Hakujadili, hakuliona hilo.
Maandiko yanasema akampa mume wake aliyekuwa naye. Ina maana Adam alikuwa pale wakati shetani anaongea. Ile litakiwa apitie kwa Hawa, kwani Hawa ndiye mwenye uwezo wa kumconvince mwingine. Oh, are you getting that? Watu dini imeleta matatizo hadi leo mwanamke anakuwa discriminated. Matatizo, conflict tulio nayo, hata ndoa kutokuwa na maana imeanzia hapo. Walioshika dini mara ya kwanza waliona mwanamke ndio ametuangusha, kwa hiyo inabidi tumtame, tumweke kando. Hadi kwenye siasa akuruhusiwa kupiga kura. Hadi late 18 ndio mwanamke alianza kupiga kura. Can you imagine? Kumbe kosa kubwa tulifanya dunia hii kumweka pembeni. Dunia hii inaendelezwa na mwanamke. Sisi sote hapa tumezaliwa naye. Na mwanaume yeyote anayefanikiwa ni yule ambaye wanawake wamemkubali na watoto
Wanawake
wamemkubali na watoto wamemkubali. Kupata kibali kwa wanaume katika dunia hii ni changamoto, kwa sababu wanaume sisi wenyewe ni baridi, joto mwanamke. Hatuko hapo leo. Kabla hujanikatisha, usije ukanikatisha faster, niweke ukurasa sawa. Brother Sasali and Jimmy Evans, ndugu mtazamaji, ubinafsi uliashiriwa pale baada ya kula tunda. Kabla hawajala tunda, Hawa akila, Adam amesha kula. Adam akila, Hawa amesha kula. Ubinafsi hamna. Mungu hana ubinafsi, Mungu ana wingi. Jina lake Kiebrania katika maandiko ya Kiebrania Elohim. Elohim ni jina la wingi. Ndio maana alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sababu jina lake ni la wingi. Mungu aongee binafsi, ndani mwake kuna wingi. Hata formula ya mtu unaweza ukajiona huko pale, wewe ni mwili wako tu, ukilala usiku unaota ndoto, mwili ule unatembea. Ina maana huna mwili uwe tu. Unaweza ukalala, unaota ndoto umelala, Unaota. Ina maana huna mwili moja tu. Katika dimensions kuna 7 dimensions, lakini katika manifestation ni 3D. Dimensions ni tatu. Hatuko hapo leo ili tusipotee sana. Kama mwili wako ulivyo, ubinafsi yaso brother Jimmy ulianza baada ya dhambi. Ndio Adam sasa hawezi kula kile ambacho Hawa amekula. Adam sasa anasema mke ulionipa, ili yeye ajikinge. Unasoma ujeuri, unasoma ubinafsi. Hawa naye akasema shetani ndio kanidanganya, ili ajiami yeye. Shetani alikuwa ameshahukumiwa, hajamshtaki mtu wala hajalaumu kwingine, kimya, mwaga tu laana nipokee, kwa sababu ana consent. Hapo tumefika kwamba Brother Jimmy Evans and Brother Sosali, ndugu mtazamaji, ubinafsi ni chanzo cha madhaifu yote tunaona dunia hii: vita, talaka, kiburi, ubaili. Ndio maana mtu akiwa ameokoka hawezi kuwa baili. Baili hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwani ndio walafi pia. Tulipiga kampeni kubwa, acha uzinzi, hata uasherati. Leo uzinzi unakuwa live ndani ya majumuiya. Mtu anakuja amevaa kizinzi kabisa, kisherati, mwingine na kioo kabisa na jiremba, wengine wana simu wana chat, wakati huyo huko anaongea na ubiri. Tulikemea miaka nenda rudi, lakini bado inaendelea, kwani tunakemea ambako hatutakii kukemea. Tunakemea matokeo badala ya kukemea sababu. Ndugu, sababu kwa matatizo yote katika maisha yetu na sisi kutokuwa majibu ni ubinafsi. Mbinafsi ndiye mzinzi. Ukimkemea mzinzi hujasaidia, kemea ubinafsi. Elekeza watu waondoke katika ubinafsi. Ndugu, madhara makuu maishani mwa mtu yanakuja kwa ubinafsi. Una pesa, mume wako ajui pesa una shilingi ngapi, mke wako ajui una shilingi ngapi, una mali mwenzako ajui, unalala naye kitanda kimoja, mnaamka asubuhi alafu kila mmoja anajijua kivyake. Ndio hali ya baada ya dhambi. Sijasema uanze kutangaza mtaani una shilingi ngapi. Net worth ya Bill Gates inajulikana dunia nzima, ipo kwenye mitandao. Wanaoficha pesa ndio wanaitwa maskini. Ukiangalia net worth ya mtu fulani, you can do that on Google, wanakuambia Bill Gates ana net worth fulani. Afichi kwa sababu tayari ameshafikia level ya kutokutishika, anaanza kushare. Alikuja hapa kocha ameleta milioni sijui 300.
Hey.
Ili tufunge kurasa kwa leo, kwa sababu inabidi tuendelee kwa uchanya. Kuna zoezi la kufanya ili uanze kushinda ubinafsi. Ubinafsi utakuzuia usiwe majibu. Utakuwa unaishi. Ubinafsi ni wakati unalenga kuishi kwa ajili ya wewe pekee. Unaondoa uwingi wako. Ukiondoa uwingi, unaondoa umungu, unaondoa utukufu. Ukiondoa uwingi, unaondoa kinga kiroho, kifikra na kimwili, kwani miili yetu ni kumbukumbu. Unakwenda shule unadhani uliteseka mwenyewe, umefanya biashara unadhani umehangaika mwenyewe, kwa hiyo mtu mwingine asikuingilie. Ndugu, leo umeelewa kwamba mbinafsi ndiye baili. Basi sehemu ya kwanza kuanza kufanya mazoezi ili utengeneze uokovu wako, utengeneze kuwa majibu wewe na kuishi kwa uthabiti wa wingi wako, kuwa inclusive na universe ikuitikie. Anza kufanya mazoezi yanayokwenda kinyume na ubaili. Ukiwa na chakula kidogo ambacho utashiba, share na mwingine, mshibe kidogo kidogo, kwani anayekula kuvembewa naye mbinafsi hata ingia ufalme wa mbinguni. Imeandikwa pia, walafi hawatarisi. Kwa kumbuka, ukiwa by the way, ukishiba kuvembewa unapoteza network ya fikra, Unapoteza net, kwa sababu kuna mambo matatu.
Yes.
Ili uwe mtu inabidi uwe na akili.
Yeah.
Ili ufanikiwe katika business inabidi uwe na fikra.
Yes.
Ili ufanikiwe kimwili inabidi uwe na kumbukumbu chanya. Muscle memory pia zitembee.
Exactly.
Sasa ukivembewa chakula unazima sekta zote hizo. Ukiwa na njaa kichwa kinafanya kazi ipasavyo. Ndio maana mwenye afya analala njaa kidogo. Inabidi ulale na kanjaa, usilale na shibe wa mwili.
Na njaa fulani.
Utazoofisha uhalisi wako, kwani hapa tuko ndotoni, tunaishi huko tunakoita ndotoni. Inabidi uanze kufanya. Mtu anashiba baada ya tonge kadhaa tu. Ukiingiza tonge 7 umeshaanza kutosheka, njaa inakata. Ndio maana mwenye hekima anakula kukata njaa, sio kuzima njaa.
Zima njaa.
Tunafunga ukurasa kwa kusema, ndugu mtazamaji, wa binafsi tuko wengi na wakuta wenye siasa, wanasiasa wanaoongoza nchi nyingi, wanaoongoza kampuni, shirika mbalimbali, vitengo mbalimbali, kila mmoja analenga yeye. Ndugu, ni kosa, umeshazaa. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli. Mephibosheth mtoto wa Jonathan alijikuta ni maskini, anakaa sehemu ya maskini. Sitaki kutaja jina hapa kwetu tusije tuna marginalized people, lakini alikaa sehemu ya njaa. Daudi na kifalme ndio alikuwa mfalme. Sauli hakuwepo tena, Jonathan hakuwepo tena. Daudi alikwenda kumtafuta yule mjukuu wa Sauli, mtoto wa rafiki yake Jonathan, kwa umaskini, lakini alizaliwa kwa ukoo wa wafalme. Leo labda unaweza kuwa kiongozi mkubwa serikalini, hujui baada ya miaka 50, miaka 30 au 20 uzao wako utaishia wapi? Kwa hiyo ukiwa unaishi kwa ajili ya wote, leo hii tuko hapa tunaongelea baba yetu Mwalimu Nyerere. Watoto wake wanaweza wakawa na shida zingine, lakini sio njaa, kwa sababu jina lile tu ni utambulisho. Tumefika mwisho kwa leo. Anza mazoezi leo. Ukiwa na kadogo, jipe nizamu kushare na watu wengine. Ndio maana kanisa tunafanya meza ya Bwana. Meza ya Bwana pia leo inakuwa na ubinafsi. Nasema mtu ambaye sio ya dhehebu yetu asije kushiriki hapa. Yale yote ni mazao ya dhambi. Meza ya Bwana ni ishara ya kuonyesha tu kwamba ubinafsi hatuna, tuna share in common. Sisi sote tuko katika common purpose. Ndio maana yake. Sasa meza hii watu ambao hawajaokoka, wenye dhambi msije. Ndugu, hii ni formality. Mwenye dhambi, mtu alitenda dhambi kabisa jana, lakini leo atakuja tu, utajuaje itamfanya nini kwani? Hey, I don't know, lakini dini ilituaminisha hivyo tangia ukoloni, ndo madhara yake kupindua hiyo kazi.
Tufunge ukurasa, dokta.
Tumefunga ukurasa, tusije tukakesha hapa, alafu tulivyokaa hapa kama tunakula samaki. Siku nyingine tulete supu ya samaki hapa, tunaongea tunakula supu. Mkao wa namna hii ni wenyewe wa Kiafrika kabisa.
Au chai kidogo kabisa.
Hey. Hongereni sana brothers.
Asante dokta.
Ndugu mtazamaji, anza mazoezi leo, kula na wengine, share na wengine, anzia kwa wakaribu na wewe. Utaanza kuishi kwamba unaishi kwa ajili ya wengine. Utakuja kutushuhudia ubongo wako unavyofunguka, utakavyokuwa unasoma fursa bila wewe kuelewa. Wanaopenya ni wachache kati ya mamilioni, kisa universe imewaitikia. Wenye wingi ndio wenye ukuu, ndio wenye utukufu. Afrika tuko nyuma kila leo, uwingi wetu ni uhaba mtupu, ubinafsi tukufu in Africa. Twawapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, ubariki Afrika Mashariki community, ubariki Afrika nzima na viongozi wetu, uondoe ubinafsi, utujenge katika uwingi wako, tujifunze kushare. Bariki ulimwengu wote. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. Mwanandoa, ujumbe kwako. Unazini kwa sababu unamfikirii mwenzako. Ubinafsi unakufanya huyu mzinzi. Tufikiriane, tudumishe jumuiya, tutaishi. Bwana wabariki. Tuwapenda daima. See you next Sunday, God willing. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. God bless.
Sam Sasali na Evans, Ukipata chakula kidogo, share na wenzako kidogo kidogo ili mshibe.
Haya, tupe.
Tuache ubinafsi.
Anza kwa vitendo. Amesema anza na wale wa karibu ya kwako. Anza na sisi.
Kwani mimi sijaanza?
Somo simetoka sasa hivi tu hapa.
Mimi ubinafsi sina kwani.
Si umeanza kujifunza sasa hivi baada ya
Wewe unakuwa upande wa yule chawa kwa sababu ni chawa wako. Mimi hata sikutegemea kama nawe unaweza kuwa upande wa kule. Tumeambiwa tuache ubinafsi. Mwanandoa anarudia, uache ubinafsi.
Mtoto wangu akuomba kitu, ikatokea unaambia hapana, anakwambia sharing is caring.
Don't tell me. K huyo au ni what are we?
Wote wawili wanafundisha shuleni.
Sharing
Is caring. Sasa na mimi wanabadilisha kibao, nimekuja nampa chocolate, afu anakula, muomba nakataa, namwambia sharing is caring, najikuta ananywea, anatoa.
Binafsi.
Unafundisha kuomba msamaha nini, ukiwa mwambie mwenzako I'm sorry. Wakati daktari anaongea nikakumbuka mtu kimsema I don't care, kama amekasirika I don't care, huyu ni binafsi.
Atajua mwenyewe.
Kwa nini usijali wengine? Kwa nini usijali madhara yale wengine? Biblia inasema unavyotaka watu wakufanyie, wafanyie wewe kwanza.
Sam, come on. Rudia tena hiyo sentence.
Unavyotaka watu wakufanyie, wafanyie wewe kwanza.
Asante.
Ukitaka watu wakupende, daktari sasa, nipende, wewe unatupenda?
Unatuonyesha upendo au unafiki umekaa tu kichwani kwako?
Kwa hiyo lile neno ulikuwa umesema la kujali kidogo kidogo kufanya na zako, mimi na Evans tuko tayari asubuhi ya leo kutuonyesha.
Baada ya kusema hayo, tutarejea hapa punde tu baada ya kumwona mtumishi wa Mungu Olivia. Good morning.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake, wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo